Na watoto, lakini naona mnaguna. Ni mgumba mwenye watoto. Umeelewa? Ni inspekta wa Jeshi la Polisi Tanzania. Nimetoka dawati la jinsia na watoto. Asante. Hivi mnavyosikia ukatili, naona kila mtu anaongelea ukatili, ukatili. Mnaelewa nini? Ukatili ni nini? Ni nini? Unyanyasaji wa kijinsia ni nini? Hivi unaweza ukasema mtu huyu amenyanyasika kivipi yani? Nijibu wewe. Eh? Tunaposema unyanyasaji wa kijinsia tunamaanisha nini? Yes. Ni kitendo anachofanyiwa mtu mwingine, kitendo ambacho kinaumiza. Sio tu kitendo. Naweza nikachukua hela nikampa huyo akale chipsi, utasema amenyanyasika? Kila si kitendo cha kumpa, kitendo kinachomuumiza, hicho ndo tunasema huyu mtu amenyanyasika. Umeelewa?
Au kifo. Tumeelewana vizuri hapo? Au la, zikaibuka chuki ambazo hazina msingi. Tumeelewana? Kwa hiyo kaa makini na hilo. Lakini pia eneo lingine kwenye vyombo vya usafiri tunazungumzia daladala, aisi, wale ambao wanaelekea mbali, pengine treni sijui na kadha wa kadha. Katika magari haya au usafiri huo, vitendo vya ukatili pia hufanyika. Yawezekana kawa ni mauaji, sawa? Yawezekana kawa ni ubakaji na ulawiti kwenye huo usafiri na mengine mengi kama hayo, matusi na kadhalika, sawa? Maeneo mengine ni mitaani tunakoishi, tunakozagazagaa huko. We binti fulani pengine umeagizwa mafuta ya kupikia nyumbani na mama yako, unaelekea dukani. Kumbe kuna mtu ana siku nyingi anakupigia timing, sawa? Anakupigia nini? Timing. Wale wazee wasemaga misele. Tumeelewana? Kwa hiyo mwisho wa siku aidha ulimkataa tayari siku ya kwanza na ya pili ukakataa. Siku hiyo akasema iwe isiwe nitakufanyia. Kwa hiyo wanakuchota msituni, sijui porini, kichakani, sijui wapi, anakizi haja zake, sawa? Tumeelewana? Kwa hiyo inawezekana ukafanyia vitu kama hivyo, aidha kwa kubakwa au kulawitiwa. Kuna maana tofauti tofauti hapo. Kubakwa ni kitu kingine na kulawiti ni kitu kingine. Tofauti yake iko wapi hapo? Tofauti iko wapi hapo? Ehe. Ehe.